Kuna timu moja hapa inaitwa Historia, inaitwa sijui mabingwa wa historia sijui ni timu gani hiyo nayo?
Wa kihistoria, ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Mabingwa wa kihistoria si wapo na wenyewe hao bwana.
Ndio, yaani maana yake mabingwa mara nyingi zaidi.
Ah, we Kitenge, acha bwana.
Ni miaka 20 imepita tangia Simba iandike historia kubwa barani Afrika kwa kumwondoa bingwa mtetezi Zamalek 2003. Je, wataandika historia nyingine 2023 dhidi ya Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi, na leo hii wana kibarua katika uwanja wa Mohamed wa tano. RAGE, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, akizungumza na Maulidi Kitenge, yeye amesema Simba itaishi katika historia kama Yanga ambao wanaishi katika historia kwa kujiita mabingwa wa kihistoria, na Simba leo hii inaenda kuandika historia nyingine kwa kumtoa Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano. Na mazungumzo yao umeyasikia hapo kati ya Maulidi Kitenge pamoja na RAGE wakichagiza kuelekea mchezo huo wa Simba pamoja na Wydad. Na Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na faida ya goli moja ambalo lilipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wa Tanzania, mashabiki wa Simba na wadau mbalimbali wa soka wanasubiri kuona Simba atafanya nini katika hatua hii ya robo fainali. Imeshazoeleka Simba kutinga hatua ya robo fainali, lakini kwenda nusu fainali imekuwa ni mtihani. Je, Simba ataandika historia kwa mara ya kwanza au safari yake itakuwa imeishia hapa kama kawaida yao? Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.